Kwa kuwa mara 10 naona kama mara 10,000 kwa sababu inanikwaza, inaniumiza.
Unapoamka asubuhi kabla hujakwenda kwenye shughuli zako za kila siku, ni jambo gani huwezi kukosa kulifanya kwanza ndio uende kwenye shughuli ukawa umekamilika?
Kwanza kabisa mimi nikiamka asubuhi lazima nimpigie simu mtu anayeniogeshaga. Yeah. Kwa sababu mimi siwezi kujiogesha, unajua kabisa.
Kabisa. Nani anakuogesha?
Huwa namlipa mtu kwa ajili ya kuniogesha. Yeah, namlipa takribani milioni 20 kwa mwezi. Lakini kuna mambo fulani fulani hapa yalitokea kati nikawa nimewafukuza. Kwa huwa nachukua watu wa part time milioni 5 kwa siku, watu wanatuma CV, watu wanatuma CV zao Instagram yangu, wanatuma kuomba kazi hiyo ya kuniogesha.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuandikia message sasa hivi na akakutumia maombi kwamba kuna kazi fulani.
Yeah, watume, watume, watume. Yes, ila awe amesoma kidogo, yes.
Mtu anayekuogesha ni wa kike ni wa kiume?
Sichagui jinsia.
Hatari sana.
Yeah, sichagui.
Bana, noma sana, niko na mtoto mzuri hapa ndani anazungumza mengi ambayo hatuyajui kutoka kwake kupitia 255 Global Radio na Global TV, na hii hapa ni DSM Flavor kama kawa. Huyu ni
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.